Watu wengi watakimbilia katika makanisa, katika kuomba, sio kumtafuta Mungu, ni kutafuta kile ambacho kimewalemea kiishe. Haleluya! Na Mungu hakutaka hivyo. Mungu alitaka wamtafute kwanza wao, ili yale ambayo yanawalemea aweze kuyatoa. Haleluya! Sema amina. Leo hii tuko mahali hapa, kuna watu wanachelewesha majibu yao ya kutokuwa na matokeo kwa wakati kwa sababu ya uchungu zinazowamiliki. Haleluya! Matendo wanayoyafanya. Haleluya! Na mioyoni mwao wanashindwa kutembea na Bwana sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa leo Mungu akusaidie kuiondoa ile boriti iliyokuwa ndani yako kabla hujaiondoa boriti ya anayepigana na maisha yako. Haleluya! Kwa sababu kuna watu wana vita hapa na wamefanyiwa vita, lakini pia wao wanapiga vita. Haleluya! Sawa sawa, eh? Kwa hiyo alfajiri ya leo ni kufanya patano na Mungu ili Mungu aweze kuachilia kile kitu ambacho anahitaji kukifanya katika maisha yako, na sio kukifanya tu, na umkubali na umnyenyekee na ugeuze njia yako kuambatana naye, kwa sababu uponyaji wake ni uponyaji mkuu, haufananishi na madaktari, haufananishi na waganga. Msaada wake ni msaada mkubwa sana, haufananishi na wanadamu ambao wanakusaidia mtaa mzima, wanajua mtu fulani amesaidiwa na mtu fulani. Wafanyakazi wote kazini wanaelewa mtu fulani, bila mtu fulani asingefanya hivi. Sema amina. Lakini Yesu ukikuwa pamoja naye, kuna vitu ataachilia kwako, ila yeye atasema. Haleluya! Matokeo ambayo utayapata ndio yatazungumza. Haleluya! Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wananielewa, kansa inapona, kisukari kinapona, presha inapona. Yesu ana uwezo wa kukutoa hata kwenye tabu ya kesho. Haleluya! Hata kwenye biashara ngumu iliyokuwa leo, Yesu akaamua kuifanya. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Anachotaka uwe na moyo wa nyama. Asikwambie mtu yoyote, asikueleze mtu yoyote. Miujiza ya Bwana inapoingia ndani yako, lazima uwe na nguvu ya kumiliki. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima uwe na nguvu ya kuitunza. Haleluya! Kama Mungu anakusamehe, na wewe lazima ujifunze kusamehe. Haleluya! Kuponywa ni kusamehewa na Bwana. Haleluya! Kufunguliwa milango ya mafanikio ni kusamehewa na Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna vitu vinaweza vikaja vya namna hiyo, ukashangaa mtu tu leo kaona uso wa Mungu na akafanikiwa, baada ya miezi miwili mitatu hali inarudi kuwa vile vile. Mungu sio namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Geukia jirani, mwambie kaa sawa sawa, mwambie mpende Yesu, mtafute Yesu naye atakutafuta. Nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya! Kwa sababu gani? Anaona huyu ni mnyofu wa roho na matendo yake yako sawa sawa. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema yoyote atakayegusa kwa masihi wangu ni sawasawa amegusa mboni ya jicho langu. Haleluya! Ukiwa na moyo wa kusamehe na ukiwa na fikira za haraka haraka, nimekosea na ninatafuta amani ya haraka haraka sana, Mungu huwa akuachi. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa wale wanaosema mimi siwezi kusamehe, utahangaika sana, utateseka sana. Sikiliza habari ya wale watumwa. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Alisamehewa, alafu yeye hakusamehe, hakutaka hata kusamehe, wakati Mungu alimsamehe kupitia bosi wake, akamsamehe kile alichokuwa anadaiwa, na yeye akakutana na mtesi wake akagoma kumsamehe. Bwana Yesu asaidie sana. Wakati yeye anabishana na bosi alipe pesa, tayari alikuwa ameshaandaliwa nini? Kifungo kibaya. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini akaja akasamehewa, akaepuka kwenda gerezani.
Ila akakutana na mtu ambaye anamdai, aligoma kumsamehe. Matokeo yake yeye ndio alienda gerezani. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kama Mungu anatupa namna ya kutusamehe kila itwapo leo, hakuna mwenye haki chini. Na wewe jaribu kuwa na moyo wa kusamehe. Sema amina. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya sasa hivi, hakikisha moyo wa uchungu unatoka. Haleluya. Hakikisha unapatana na wale wote ambao umekoseana nao. Haleluya. Tangaza msamaha wa kiroho, na Yesu ataona kabisa huyu ameachilia. Haleluya. Sio lazima mtu umfungie safari Kigoma ukamwambie ninaomba msamaha. Msamaha wa kweli ni wa kutangaza ndani ya moyo wako wewe na Mungu. Haleluya. Anaona huyu ameachilia, na yeye ni rahisi sana kuleta matuo kwake na kufanya makubwa sana. Tusome Warumi ile sura ya 4 mstari ule wa 7 na wa 8.
Nitasoma kile kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 7 na 8 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Heri waliosamehewa makosa yao
Heri waliosamehewa makosa yao
na waliositiriwa dhambi zao.
na waliositiriwa dhambi zao.
Heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi.
Heri mtu yule ambaye Bwana mhesabii nini? Nisikilize. Kama Yesu anaponya kwa neno lake, anafungua watu kwa neno lake, hata hili ni shida. Kwa hiyo usi ignore hapo ulipo, usidharau hili neno, ni kubwa sana. Hili neno ukilichunguza sana ndio limetengeneza amri ya upendo, kwa sababu upendo unatengeneza msamaha na kusamehewa. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe sana.
Nitasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wake wa 8 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe,
Tunajidanganya wenyewe,
wala kweli haimo mwetu.
wala kweli haipo ndani yetu.
Amina.
Tumalizie kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 32. Ibada ya utakatifu ni ibada ya kujichunguza.
Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 na mstari wake wa 32 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Inua mikono yako, fumba macho yako. Ninahitaji ukamsihi sana Yesu leo kwa habari ya msamaha, kwa habari ya ondoleo la dhambi ndani yetu. Amen. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neno hili takatifu. Ninaomba uwepo wako na nguvu zako zitawale na kutumiliki kwa ukubwa sana kupitia neno lako hili kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba kupitia neno hili watu wako wakapone, wakafunguliwe, wakabarikiwe kwa jina lako Yesu, na kila mmoja aseme amina. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako alfajiri ya leo, nimekuja mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Ninakusihi leo unioshe Bwana kwa damu yako yenye thamani na nguvu zako zenye mamlaka. Takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu, takasa mawazo yangu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Ninakuinulia mikono yangu leo na moyo wangu wa unyenyekevu. Ninahitaji nisikie sauti yako, unisaidie leo kutoka kwenye vita ya dhambi inayopigana na maisha yangu. Yesu mtakatifu, ninaungama dhambi zangu leo. Ninaomba leo uniondolee kila ubaya wa dhambi ndani yangu, dhambi mbele yangu, dhambi nyuma yangu. E Bwana Yesu, Tenda kwa ukubwa sana, fanya kwa ukubwa sana. Najinyenyekeza mbele zako kuanzia leo. Yesu nisaidie niweze kusamehe wote walionikosea. Yesu nisaidie niweze kuyasahau yote niliyotendwa. Ninachohitaji Bwana ni wewe ushuke ndani yangu, nikujue zaidi ndani ya maisha yangu. Kila roho ya uchungu iachie maisha yangu, iachie mawazo yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe, ninaomba uniondolee kila aina ya dhambi nilishaitenda, ninayoitenda, ninayoiishi kila itwapo leo. E Mtakatifu Yesu, shuka na rehema zako na neema yako. Ninaleta ndugu zangu, ninaleta watoto wangu, ninaleta familia yangu. Tumeyasikia yasiyofaa, tumeyaona yasiyofaa, tumeyaongea yasiyofaa, tumeyatenda yasiyofaa. E Bwana Yesu, niepushe leo na kifungo cha dhambi, niondolee leo kifungo cha dhambi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, shuka unisaidie, shuka uniwezeshe, shuka uniondolee kila aina ya dhambi iliyotawala kuanzia sasa. Roho ya uchungu iachie maisha yangu, mawazo mabaya iachie maisha yangu, kila nia mbaya iachie maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu tawala leo, Yesu onekana leo, Yesu jidhihirishe leo, Yesu mtakatifu, shuka unisaidie, shuka uniwezeshe kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Anza kuomba sasa utakaso ndani yako, paza sauti yako, mweleze Yesu sasa akuondolee kila aina ya uovu, kila aina ya laana ya nguvu za dhambi kwa damu ya Yesu. Fungua moyo wako wakati unaendelea kuomba, nguvu ya Bwana itatawala hapa na Roho Mtakatifu atatembea hapa masaa haya. Endelea kumsihi Bwana, mpazie sauti yako takatifu kabisa, achilie damu yake ya utakaso, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, takasa moyo wangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, takasa nafsi yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, takasa mawazo yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Naomba umtolee Yesu sauti yako sasa, naomba useme na Yesu sasa. Asante Mtakatifu Yesu, asante Jehova Yesu, asante Bwana. Takasa moyo wangu sasa, takasa mawazo yangu, takasa matendo yangu kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kutamka, endelea kusema, Yesu wa rehema leo ashuke ndani yetu, Yesu wa rehema leo atawale ndani yetu. Asante Mtakatifu, asante Jehova, asante jemedari wa vita. Bwana, achilia neema yako ya utakaso, ukapate kuniosha leo, ukapate kunisafisha leo kila dhambi inayotesa maisha yangu, kila dhambi inayotesa nafsi yangu, kila dhambi inayotesa Bwana, siku ya leo unifutie ile hatia, siku ya leo unifutie ile hatia, siku ya leo usinihesabie ile hatia, kwa jina lako Yesu. Roho wa Bwana achukue nafasi sasa. Asante Bwana, namna hiyo, pokea nguvu za Mungu, pokea utakatifu. Roho ya Bwana anatawala, Roho ya Bwana anaonekana juu yako. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Fungua moyo wako sasa, Yesu atawale, Yesu aonekane juu yako, Roho wake ashuke ndani yako sasa hivi. Endelea kujitakasa, endelea kumwita Yesu utakaso atawale ndani yako. Naiona nguvu ya Yesu ikishuka hapo ulipo, ikisema na wewe hapo ulipo. Asante Bwana Yesu, asante. Endelea kutakasika, endelea kusafishika. Nguvu ya Yesu iko. Kuna watu wataomba toba ya kweli hapa, wataona ile neema, wataona ile nguvu ya Yesu ikisema ndani yao.
Wataona ile neema ya Yesu ikiongea ndani yao, wataona ule utakatifu wa Yesu ukishuka ndani yao. Endelea kutamka, endelea, usikubali shetani akafunga mawazo yako, akafunga kinywa chako, alafu ukaona kwamba wewe haustahili kunena lolote. Yesu anataka unene, Yesu anataka uongee, Yesu anataka usimame imara. Siku ya leo, kataa roho ya uchungu, kataa roho ya vita, kataa roho ya mapambano kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ita Yesu wa utakaso, ita Yesu wa kusafisha nafsi yako, ita Yesu wa msamaha. Tangaza msamaha, tangaza msamaha, ndio siri ya uponyaji. Tangaza utakaso, safisha kwa damu ya Yesu, takasika ndani ya nafsi yako, takasika ndani ya mawazo yako, takasika sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu atawale sasa, Yesu ashuke sasa. Rehema na rehema za Bwana leo zionekane juu ya maisha yetu. Ita Yesu utakaso sasa, ita Yesu wa msalaba sasa, atembee mahali hapa. Pokea nguvu ya Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu akupe maneno ya kusema, Roho Mtakatifu akupe sauti ya kuita, Roho Mtakatifu akupe maneno ya kuzungumza na Bwana. Roho Mtakatifu achukue nafasi yake ndani yako, Roho Mtakatifu achukue neema yake ndani yako. Kuna watu wataita utakaso hapa. Yesu atashuka leo, atawaponya na tabu zao zote. Ambaye anatangaza msamaha atangaze, ambaye anaondoa ile boriti ndani yake aondoe, ambaye anakataa ule uchungu na akatae. Ninamwona Jehova akitembea, akinena waziwazi na kanisa lake, akinena waziwazi na sehemu ya maisha yako. Na asante Mtakatifu, Roho Mtakatifu atawale sasa. Upokee nguvu ya ajabu ya kumwita Yesu masaa haya, upokee neno la ushujaa kwa saa hii. Takatifu, Mtakatifu, sema na maisha yangu Yesu, sema na mimi Yesu. Naiondoa roho ya uchungu, naikataa roho ya uchungu, naisambaratisha roho ya uchungu. Yesu nisaidie leo kuepuka matatizo kwenye maisha yangu. Ninaomba rehema sasa, ninaomba rehema sasa. Pande ule wa baba yangu rehema zitembee, pande ule wa mama yangu rehema zitembee, pande ule wa familia rehema zako zitembee. Ninaita Yesu wa rehema, uniondolee matatizo kwenye ile familia, uniondolee shida kwenye ile familia, unirehemu na nyumba yangu leo, unirehemu na familia yangu leo. Takasa ule mji wangu leo, safisha ile familia yangu leo. Yesu wa msalaba nisikie leo, Yesu wa msalaba unisikie leo. Takase Jehova, nisafishe Jehova, sema na mimi leo Jehova, sema na mimi leo Jehova, sema na maisha yangu, sema na maisha yangu. Zama rohoni sasa. Kuna watu watasikia vitu vinawasemesha na wao wasitulie kimya. Roho wa Bwana anatawala, anatawala kanisa lake, anatawala mazingira yake. Asante, asante. Kuna watu wataita utakaso hapa na wataona utukufu wa Mungu isivyo wa kawaida. Asante Bwana. Pokea, pokea, pokea nguvu ya Mungu, pokea uwezo wa Bwana. Ita Yesu wa msalaba, ita Yesu wa msalaba. Ni saa ya utakaso. Mwambie Yesu, usiziangalie dhambi zangu. Mwambie Yesu, usizitazame dhambi zangu. Ninaomba Bwana usiangalie wingi wa dhambi yangu. Ninaomba unitakase, ninaomba unioshe, ninaomba unisafishe, niondolee giza nene, niondolee giza nene, giza la dhambi, kwa kuwa wewe ni nuru ya ulimwengu. Ninaomba unifanyie mwanga leo, nifanyie njia leo, nifanyie wepesi leo, nifanyie nuru leo. Endelea kusema katika roho na kweli. Kuna watu wataomba rehema hapa juu ya zile familia zao, na wataona matokeo, na wataona matokeo, na wataona.
Matokeo, na wataona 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 matokeo. Msalaba, ita Yesu wa msalaba, ita Yesu wa msalaba, ita Yesu wa msalaba, ita Yesu wa msalaba. Moto, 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 moto wa Yesu, damu ya utakaso, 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 damu ya utakaso. Asante Bwana, asante Bwana. Wapi sauti yako mbele za Yesu aliye hai? Wapi sauti yako mbele za Yesu aliye hai? Yesu mtakatifu atembee, Yesu mtakatifu atawale. Wamama, tamka utakaso, ita Yesu utakaso sasa. Damu ya Yesu itanena makubwa, damu ya Yesu itanena mema, damu ya Yesu itanena mema, damu ya Yesu itanena mema. Asante, asante, asante Baba, asante sasa, asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, asante Mtakatifu. Wewe ni Baba, wewe ni Roho uishie milele. Nitakase leo, nisafishe leo, nioshe sasa, nioshe na damu yako, damu ya Yesu, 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 niokoe leo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nisafishe leo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nirehemu leo. Asante, asante. Inua kinywa chako sasa, tamka kwa maneno yako, tamka kwa maneno yako, tamka kwa maneno yako, tamka kwa kinywa chako, toba yenye kuleta ufungulivu, toba yenye kuleta njia, toba yenye kuleta matokeo, toba yenye kuleta msamaha. Tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha. Samehe sasa, samehe sasa, samehe sasa, samehe sasa, samehe sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninamwona Yesu mtakatifu, ninamwona Yesu mtakatifu anatembea juu yako, anatakasa juu yako. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ya utakasa. Damu ya Yesu nena mema, damu ya Yesu nitakase sasa, damu ya Yesu nioshe sasa, damu ya Yesu nisafishe sasa. Endelea kutamka jambo, endelea kusema jambo. Ninaona malaika wameshuka, ananena waziwazi. Kuna watu inatakiwa wazame rohoni, wamwone Bwana sasa, waone nguvu zake sasa, waone neema yake sasa. Asante, asante. Kuna watu wataomba utakaso hapa, Yesu atasikia, Yesu atasema, roho ya uchungu itoke, roho ya uchungu itoke, roho ya vita itoke. Tangaza msamaha, omba toba ya kweli, Yesu atakuponya sasa. Omba toba ya kweli, Yesu atakuponya sasa. Omba toba ya kweli, Yesu atakuponya sasa. Badilisha sasa, omba toba. Yesu anataka utakasike, upate kupokea uponyaji. Sante Baba, namna hiyo kanisa tuombe, tuingie mbinguni sasa. Yesu yuko pamoja na sisi, Yesu yuko pamoja na sisi, haja kuacha wala hata kuacha wala hata kupungukia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Zama rohoni, fumba macho yako. Ninamwona Baba anashuka na ujira mkononi, anatembea na tangaza msamaha. Unayetaka kupona, tangaza samehe wote uliowabeba kwenye mioyo yako, watoe, usiwache watawale nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Toa roho ya uchungu, toa roho ya uchungu, hata ulikwaza, samehe, samehe leo. Tangaza Msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha. Asante Baba, namna hiyo. Heri anayetamka, heri anayesema, heri anayeongea, heri anayeeleza, heri anayekamua. Moto unatembea, na ninaona watu makini katika toba zao, Mungu akifungua milango yao sasa, Mungu akitengeneza njia zao sasa. Asante Bwana, namna hiyo. My Lord, asante. Ndio wewe ni Baba, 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 wewe ni mtakatifu, takatifu wa watakatifu, uketie mahali pa juu. Jina lako linatukuzwa, jina lako linatukuzwa, jina lako linaheshimiwa, jina lako ni mwanga, jina lako lina huruma, jina lako linaponya, jina lako linasaidia, jina lako linawezesha, jina lako linatakasa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu wa msalaba, jina lako linatakasa, jina lako linaponya, jina lako linatengeneza, jina lako linawezesha. Sante Baba, sante, sante. Endelea, ninaomba uombe kwa namna ya pekee. Damu ya Yesu imetawala, damu ya Yesu imemiminika, damu ya Yesu inasema ndio. Inua mikono yako, sema nakataa laana ya dhambi, nakataa vita ya dhambi, nakataa magonjwa yatokanayo na dhambi, nakataa mateso yatokanayo na dhambi. Endelea kutamka kwa ujasiri, kataa, kataa kabisa, kataa, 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 kataa kabisa, kataa, kataa. Inua mikono yako juu kabisa, shambulia anga lote la maradhi yatokanayo na dhambi, kataa. Mwambie Yesu, nakataa kila pepo mchafu anayeleta mateso kutokana na dhambi, dhambi ya kifamilia, dhambi ya kiukoo, nakataa, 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 nakataa. Haya, kataa, kataa kabisa, kataa kabisa, kataa. Yesu atusaidie leo kukataa. Kataa hizo roho chafu, kataa hayo mateso machafu, kataa kabisa kwa damu ya Yesu aliye hai. Kataa, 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 shambulia anga lao, shambulia sasa, shambulia, kataa, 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 kataa mateso yote ya kipepo, mateso yote ya kichawi yanayotokana na dhambi, kataa, kataa sasa, kataa, kataa sasa, kataa, kataa sasa, kataa, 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 kataa. Inua mikono yako juu kabisa, kataa, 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 kataa kwa damu ya Yesu, kataa, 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 kataa sasa, kataa. Inua mikono yako, kataa kila laana ya dhambi, katae kwenye familia, kwenye ukoo. Nataka nione jeshi la Yesu hapa likiruka juu kabisa na kukataa. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Na kataa sasa yale mateso ya dhambi, na yakataa kwa damu ya Yesu. Ile vita ya dhambi na ikataa sasa kwa damu ya Yesu. Na kataa mipango ya shetani itokanayo na dhambi. Paza sauti yako sasa. Yesu atakusaidia, Yesu atakusaidia. Tawala Yesu, onekana sasa. Kataa, kataa. Haya, pangua juu kwa juu kabisa, pangua, pangua, changanya mikono yako ya haraka haraka, pangua jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Leo nalipangua kwenye maisha yangu, leo nalipangua kwenye maisha yangu, leo nalipangua kwenye maisha yangu kwa jina.
La Yesu aliye hai, napangua kila jeshi la pepo wabaya juu ya anga la nyumbani kwangu, juu ya anga la familia yangu, juu ya anga la kwenye biashara zangu, juu ya anga la amani yangu. Haya, pangua. Na shangaa anayerusha mikono bila kutamka neno, utakuwa unafanya nini sasa? Tamka kwa maneno yako, kwanza na sauti yako, pangua kabisa kila uchawi unaotesa, kila vita inayotembea kwenye maisha yako. Washa moto, washa moto, moto, moto wa Yesu. Haya, pangua sasa, ondoa kabisa kazi ya shetani, ondoa kabisa mamlaka za shetani, ondoa kabisa uwezo wa shetani, ondoa kabisa njia za shetani, ondoa kabisa mamlaka za shetani. Iwe ni nyumbani toa, iwe ni kazini toa, na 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 toa, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, toa, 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 jina la Yesu, toa pepo, toa majini kwenye nyumba yako, jina la Yesu. Haya, toa, haya, toa, haya, toa, haya, toa, haya, toa, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Hawana mamlaka, hawana uwezo. Haya, pambana, haya, pambana, haya, pambana, haya, pambana, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Washa moto wewe, washa moto, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Toa, toa, toa roho ya Yesu, toa roho ya mapepo, toa roho ya majini, toa roho ya uchawi, toa roho ya ushirikina, toa sasa, toa kwa mikono yako, toa sasa, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Haya, toa.
Natoa leo nguvu zao, natoa sasa mishale yao, natoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toa, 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 washa moto, watoe sasa, toa nguvu zao, toa viungo vyao, toa kwa jina la Yesu, toa mashambulizi yao, toa vita zao, jina la Yesu, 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 wanatoka.
Haya, pambana, pambana, ninauona moto unashuka hapa, ruka juu, shusha moto wa Yesu. Haya, shusha moto kwenye makaburi yao, shusha moto kuzimu, choma, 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 choma mapepo, choma wachawi. Haya, choma, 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 choma sasa, choma sasa, choma sasa, choma sasa, choma sasa, choma, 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 choma sasa, choma sasa, choma sasa, choma sasa.
Choma, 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 choma kazi zao, washa moto, shusha moto, choma leo majeshi yao, kuzimu yao, jina la Yesu, washa moto, choma, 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 choma vibuyu vyao, choma, choma hirizi zao, choma, choma, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, wewe choma, wewe choma, shusha moto, shusha moto, shusha moto, choma leo, choma leo, nyungo zao, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, vichaka vyao, choma, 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 choma.
Washa moto kaskazini, mashariki, tupa moto kwenye kazi yako, peleka moto pale kwenye mji wako, wachawi waungue sasa. Tupa moto, tupa moto, peleka moto pale nyumbani kwako, mambo makubwa yatokee. Peleka kwenye anga ya nyumbani kwako, Bwana, pale nyumbani kwako, pale nyumbani kwako, pale nyumbani kwako, peleka sasa, peleka sasa, peleka sasa. Jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Washa utani haraka haraka, haraka kabisa. Tuma moto pale, tuma moto pale, punguza wachawi, punguza mapepo pale nyumbani kwako, peleka moto wa Yesu, tuma moto wa Yesu, tuma moto wa Yesu, tuma pale nyumbani, tuma sasa, tuma sasa, jina la Yesu, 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 peleka moto, peleka moto, wateketee, wateketee, wateketee hayo majoka, kata kata, kata sasa, kata kata, kata majoka, kata majoka, kata kata, kata sasa, kata sasa, kata sasa, kata sasa, kata, kata, kata majoka, kata majoka, kata majoka, kata majoka, changanya mikono yako, majoka ya kichawi, majoka ya kipepo, majoka ya kishirikina kwenye maisha yako, kata kata, kata kata, kata kata, kata kata, kata kata, kata kata, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Haya, vua mavazi ya mikosi, vua mavazi ya mapepo, vua mavazi ya maskini, vua kwenye mwili wako. Haya, yavua sasa ile balaa waliokuvisha, ile mikosi waliokuvisha, vua sasa, vua sasa, vua sasa, vua sasa. Jina la Yesu, jina la Yesu. Haya, vua, haya, vua, vua haraka, vua haraka, vua kwa damu ya Yesu, vua kwa damu ya Yesu, vua kwa damu ya Yesu. Mikosi ya wachawi, mikosi ya mapepo, mikosi ya majini, vua sasa, vua sasa. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mitego yoyote, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe kwenye biashara, leo naitegua, leo naitegua, leo naitegua, iwe nilikanyaga, iwe nimeruka, leo nategua. Haya, tegua, tegua sasa, tegua kwa haraka haraka, tegua ile mitego kwa haraka.
Nategua leo, nategua sasa mitego ya wachawi, mitego ya shirikina, naitegua tegua, iwe njia panda, iwe nimekanyaga, iwe nimeruka, naitegua, naitegua, jina la Yesu. Tegua, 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 tegua waliokutega barabarani, waliokutega kazini, waliokutega kijijini, jina la Yesu, naitegua, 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 naitegua,
Wewe tegua sasa, tegua njia panda, tegua kwenye ndoa yako, tegua kila eneo, moto, moto, haya tegua, haya tegua, tegua sasa, tegua kaskazini, tegua mashariki, tegua sasa, ruka juu, tegua, tegua kabisa, tegua kabisa, jina la Yesu, tegua sasa, tegua sasa, kwa damu ya Yesu, tegua sasa, leo tegua mitego yao, tegua sasa, jina la Yesu, na tegua sasa, hujaelewa, tegua, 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 tegua kila eneo, tegua kila eneo, tegua sasa, kwa damu ya Yesu, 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 tegua sasa, tegua sasa, mapepo yote, tegua sasa, tegua sasa, tegua sasa, tegua sasa, tegua sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
Inua mikono yako. Yesu akasema.
Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa, litang'olewa. Sema, e Bwana Yesu, kila pando la magonjwa, kila pando la maskini, kila pando la madeni, kila pando la matatizo kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye kazi yangu, kwenye afya yangu, hilo pando naling'oa leo kwa damu ya Yesu, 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 nang'oa leo pando la magonjwa, pando la kukataliwa, pando la laana, pando la matatizo, nang'oa pando wa baba yangu, nang'oa pando wa mama yangu, nang'oa pando wa ndugu zangu, nayang'oa roho ya matatizo, roho ya tabu, roho ya magonjwa, roho ya mateso, roho ya mauti, nang'oa. Nayang'oa sasa haraka. Kuwa na hasira na shetani, ng'oa hayo mapando, ng'oa hayo mapando, haya ng'oa, ng'oa kwa moto, ng'oa kwa moto, ng'oa sasa, jina la Yesu, ng'oa sasa.
Kwa jina la Yesu, mapando ya uharibifu, mapando ya laana, mapando ya magonjwa, jina la Yesu, nayang'oa, nayang'oa, nayang'oa,
Kwa haraka kabisa,
nayang'oa, jina la Yesu, jina la Yesu, ng'oa wewe, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa mapando yao, ng'oa njia zao, ng'oa kwa jina la Yesu, mapando ya laana, mapando ya mauti, jina la Yesu, jina la Yesu, ng'oa, ng'oa, tumia spidi, ng'oa sasa, ng'oa sasa, hayo mapando yanang'olewa, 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 jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, mapando yote ya umaskini, mapando yote ya magonjwa, moto, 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 wewe ng'oa, wewe ng'oa, wewe ng'oa, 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 jina la Yesu, jina la Yesu, hayo mapando yanang'olewa, yanang'olewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, tumia mikono
kabisa. Asante Bwana. Namna hiyo. Namna hiyo, naona radi inalipuka muda sio mrefu. Naona radi ya Bwana inalipuka. Inua mikono yako, mwambie Yesu, tawala pale pale nyumbani kwangu, tawala pale kwenye biashara yangu sasa, tawala Yesu, tawala, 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 tawala. Wenye kuomba na aombe. Ninaona jeshi la Bwana linashuka, linaenda kutawala miji ya watu, linaenda kutawala ofisi za watu, linaenda kutawala biashara za watu. Mwambie Yesu, shuka na moto, tawala, tawala, tawala maisha yangu, tawala sasa, tawala, tawala, tawala Yesu, tawala, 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 tawala ofisi yangu, tawala ndoa yangu, tawala afya yangu, tawala, tawala, tawala Yehova, tawala jemedari, tawala mtakatifu, tawala Baba, tawala. Endelea kutamka.
Yesu tawala, tawala maisha yangu, tawala mtakatifu, ninakusihi Jehova, shuka utawale, shuka utawale, jidhihirishe leo, tawala Yesu, tawala Baba, tawala Jehova, tawala mtakatifu, tawala mfalme, tawala Jehova, achilia roho wako, achilia uwepo wako, achilia nguvu zako, achilia uwezo wako, achilia mamlaka zako. Yesu, shuka utawale, shuka utawale, jidhihirishe Baba, sema nasi leo.
Tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa, tawala moyo wangu, tawala maisha yangu, tawala, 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 tawala. Hayo majoka yanatoka, hayo mashetani yanatoka, hayo mapepo yanatoka. Mwachie, mwachie huyo, mwachie huyo. Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale. Wako wapi wenye kumtolea Bwana sauti zako? Asante Baba, tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa. Tayari Roho wa Bwana ameshuka hapa. Kuna watu watapokea nguvu ya Bwana wakati wakisema rohoni, Bwana akisema nao, watasikia Yesu akisema nao. Kwa damu ya Yesu, zama rohoni, fumba macho yako, mbingu zimeshuka, Yesu anaonekana, Yesu anajidhihirisha. Fumba macho yako, mwenye kuomba na aombe. Tayari unasikia hali ya tofauti. Yesu anatembea, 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 anatembea. Endelea kumwambia Baba, tawala, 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 tawala sasa, tawala, tawala, tawala Jehova, tawala, tawala. Asante Baba, ndio, ndio, mwenye kuomba na aombe, mwenye kusema na aseme. Fumba macho yako, kuna watu watasikia neema.
Unapotakasa wengine, Yesu, ninaomba na mimi niwepo leo, ninaomba na mimi uniwezeshe leo, ninaomba na mimi uniondolee leo ile mateso iliyotawala kwenye maisha yao, ile vita iliyosimama kwenye maisha yao. Sema, ee Bwana Yesu, kumbuka familia yangu, kumbuka manyumba yangu, kumbuka masomo yangu, kumbuka watoto wangu, kumbuka Yesu wa Nazareti, niondolee jiwe gumu ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu. Tamka, tamka, tamka kwa kinywa chako, wacha kulegea. Mwambie Yesu kwa neema ya pekee kabisa, ninaona kuna vita inapiganwa ndani yako, ninaona kuna vita inapiganwa ndani yako. Yesu akusaidie sasa kuepuka matatizo leo. Yesu akusaidie sasa kuepuka vita leo. Mwambie Yesu, nisaidie, nisaidie leo kuepuka mateso, nisaidie leo kuepuka vita, nisaidie leo kuepuka mapambano. Yesu nisaidie leo. Kuna watu watasema namna hiyo na milango yao itafunguka. Kuna watu watasema namna hiyo na vita zao zitaisha. Ongea kwa ujasiri, maana ninaona wingu limefunguka, mbingu zote ziko wazi juu yako, juu ya mama yule, juu ya baba yule. Mwambie Yesu, pigana vita leo juu ya ile biashara, juu ya yale maradhi na kukaribisha ndani yangu. Useme jambo na moyo wangu utatulia. Endelea kusema, endelea kusema, endelea kuongea. Kuna watu watasema hapa na mambo makubwa yatatokea. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Yes. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie na hichi kiti ninachokalia kikawa ni kiti cha baraka na uponyaji leo. Yesu, ninaomba unisaidie. Endelea kukaa hapo ulipo wakati unaendelea kuomba. Asante Bwana. Ongea kitu, ongea jambo, ongea jambo, ongea jambo. Fungua moyo wako, zungumza jambo. Asante Yesu. Roho Mtakatifu anawasikia wamama wale, wa baba wale. Asante Baba, asante Roho, asante Mtakatifu, asante Jehova, asante Mfalme. Ongea na Bwana.
Yesu anakusikia. Yesu anakusikia. Yesu anakusikia. Yesu anakusikia. Yesu anakusikia leo. Yesu anakusikia leo. Yesu anakusikia. Yesu anakusikia. Mwenye kunena aongee, mwenye kuzungumza aongee. Sema jambo leo. Mbona maisha yamekuwa magumu? Mbona vita zimekuwa ni kali? Mbona mapambano yamekuwa ni makali? Kwa nini unafuatiliwa? Kwa nini haufanikiwi? Kwa nini huoni matokeo? Kwa nini huoni furaha? Kwa nini upitie shida? Mwambie Yesu hapa, nisaidie leo, nionekanie leo, niwezeshe leo. Sante Bwana, sante Mtakatifu, sante Mtakatifu. Ndiyo, mwambie Baba unikumbuke leo. Sante Yesu. Ita ndugu zako, ita watoto wako, lete mji wako, lete ofisi yako. Mungu asikie sasa.
Jaribu kushangaa mtu, jaribu kuzungumza, jaribu kumwita Yesu. Anatembea kwa ukuu sana. Ikiwezekana gusa mahali penye tatizo kwenye mwili wako. Ikiwezekana sema kwa ajili ya yule mtoto. Mungu yupo kwenye operation ya ajabu. Asante Mtakatifu. Sema, e Bwana Yesu, ninashukuru sana leo, ninaona uwepo wako, na kila mmoja aseme amina. Hebu ongeza mikono yako kabisa, chapa tena mikono yako kabisa. Basi kwa kumpendeza Mungu tutakuwa na